Nataka kuwasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Apewe sifa Bwana wa Yesu. Amen. Kulingana na maandiko matakatifu katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu mlango wa 28 mstari wa 19 inatueleza juu ya wito tulioitiwa sisi ambao tuko ndani ya Yesu kupeleka Injili. Tunaposoma mstari wa 19 inaongea vizuri, inasema, "Therefore go and make disciples of all the nations, baptizing them in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit, teaching them to obey everything I have commanded you." Therefore, mpendwa, huu ni wakati wako, tumekutuma uende Katunda, uanze kulieneza injili ya Bwana hapo. Wanakondoo wanahitaji mtumishi hapo, na tumeona ni vizuri wewe ndio unaweza hapo, kulingana na penye tumeangalia na hii kanzo tumeongea, tukaona wewe ndio utaweza hapo, uende uanze kufanya kazi ya Mungu hapo.
Mchungaji na wazee wenzangu, siwezi.
Kwa nini usiweze tena?
Kwanza mnanituma kwa kanisa ambalo hakuna washirika. Eh? Kanisa ambalo ni changa, hakuna sadaka. Na hata hamjaninunulia gari. Nataka niende nikafanye nini huko?
Hata kanisa lenye tuko sasa ilianza vivyo hivyo.
Mimi sitaki na nimesema siendi.
Mwasemaje wapendwa?
Palikuwa na mfalme mmoja, alifanya karamu kubwa mno, kachinja ng'ombe na vinono, kaandaa karamu yake, akawatuma watumwa wake wawaite walioalikwa, nao wakakataa, walioalikwa wakakataa. Akawatuma tena watu kwa wengine, nendeni muambie walioalikwa kila kitu tayari, njooni, nao wakakataa. Walioalikwa hawakujali, walitoa udhuru kwa nia moja.
Nimenunua shamba, sharti niende nikalitazame, hivyo mimi siji. Nimenunua ng'ombe njozi tano, naenda kuwajaribu, tafadhali nisamehe.
Nimeoa mke mrembo sana, naenda kumtunza, hivyo mimi siwezi.
Walioalikwa hawakujali, walitoa udhuru kwa nia moja.
Nimenunua shamba, sharti niende nikalitazame, hivyo mimi siji. Nimenunua ng'ombe njozi tano, naenda kuwajaribu, tafadhali nisamehe.
Nimeoa mke mrembo sana, naenda kumtunza, hivyo mimi siwezi.
Mfalme na kuwaangamiza na kutumana katika nchi hakuna vichochoro vya mji, wazuri kwa wabaya waje kwa karamu. Wengi walioalikwa leo hii wamekataa, wako kwenye shughuli zao. Walioalikwa na Mungu kuwafariji wengine, leo hii wahitaji kufarijiwa. Ulialikwa kuwa mhubiri, uko shughuli zako umekataa. Mungu akuita leo, acha visababu, tenda kusudi lake, usikatae mwaliko wake. Wengi walioalikwa leo hii wamekataa, wako kwenye shughuli zao. Walioalikwa na Mungu kuwafariji wengine, leo hii wahitaji kufarijiwa. Ulialikwa kuwa mhubiri, uko shughuli zako